بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العلي العظيم. Hivi mnataka kuwafanya wale wanaowapa maji mahujaji na wale wenye kuulinda msikiti mtakatifu na Al-Kaaba ni sawa sawa na mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akapambana katika kuhakikisha dini ya Mungu inasimama? Hata siku moja watu hao hawawi sawa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalim. Suratu Tauba aya ya 19. Katika aya hii, kabla ya kuitaja na kutafsiri malengo ya kuweza kuisoma, naomba kwanza tukumbushane kwamba sisi tuko katika mwezi wa Safar, au kwa lugha nyingine mfungo tano. Mwezi huu wa mfungo tano, baada ya kuumaliza mwezi mtukufu wa Muharram, una matukio yasiyopungua matukio 10. Matukio haya 10 yaliyotokea kwenye mwezi huu wa Safar au wa mfungo tano ni matukio yafuatayo. Lakini kabla ya kuyataja matukio hayo, nilikuwa napenda niwakumbushie wakazi wa mwambao, watu wa mwambao wa Afrika ya Mashariki. Miezi miwili watu wa mwambao walikuwa hawaozani wala hawafanyi sherehe. Mwezi huo ni mwezi wa mfungo 4 Muharramul Haram na mwezi wa mfungo 5 Safar. Lakini Waswahili na wakazi wa mwambao huenda hawajui kwa nini miezi hiyo miwili ilikuwa haina sherehe. Walikuwa hawaozani wala hawapeleki posa. Walikuwa hawaozani wala hawapeleki posa, wala walikuwa hawaami kwenye nyumba mpya. Miezi hii miwili, mwezi wa Muharram na mwezi wa Safar. Kwa nini? Sasa kwa nini ilisahaulika kwa wakazi wa mwambao? Lakini kwa nini huenda hii ni dhana Wa dhannu al-almaiyu ilmun, na dhana hii huenda ikawa si dhana bali ni ilmu. Huenda sababu watu wa mwambao hawalikuwa hawaozani mfungo nne kwa sababu ya msiba wa kimbari dhidi ya watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume ukiongozwa na Sayyiduna al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mfungo tano, huenda watu wa mwambao walikuwa hawaozani, huenda sababu ni kwamba mfungo tano ni mwezi uliotokea msiba mkubwa, ni mwezi uliotokea kifo kikubwa, ni mwezi ambao wahai ndio ulikatika kwa mara ya kwanza mbinguni na duniani. Kwa ibara nyingine nzuri, ndiyo mara ya kwanza Jibrili alayhi salamu anasema, kuanzia sasa mguu wangu hautokanyaga duniani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akija akimpa wahyi Sayyiduna Muhammad, na kwa kuwa yeye ndiyo mtume wa mwisho, aje duniani kumpa wahyi nani? Ulikuwa ni msiba wa Sayyiduna wa habibuna wa shafi'una Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hiyo kuto kuozana kwa Wazaramu na wakazi wa mwambao, huenda moja ya sababu mfungo tano kuna msiba wa Mtume Muhammad ambao ni msiba mzito na msiba si wa kawaida. Msiba huu wa Mtume Muhammad umetokea kwenye mwezi huu, kwenye mfungo huu tuliokuwa nao, mfungo tano, mwezi 28. Alafu mwezi 29 wa mfungo huu ukatokea msiba mwingine wa mjukuu wa Mtume, imamu wa nane na khalifa wa nane na kiongozi wa nane baada ya Mtume Muhammad, al-Imam Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na siku ya 20 ya mwezi huu wa mfungo tano ndiyo ilikuwa siku ya 40 kutoka shahada ya al-Imam al-Husain, na ndiyo siku ambayo mateka wakiongozwa ni Bibi Zainab na al-Imamu Zainul Abidin walifika Karbala kumzuru na kulitembelea kaburi la Abi Abdillahi al-Husaini wakiongozwa ni sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad Jabir bin Abdillahi al-Ansari radhiyallahu anhu. Ilikuwa ni mwezi huu tuliokuwa nao wa Safar. Mwezi 14 ilikuwa vile vile ni shahada na kifo cha bwana mkubwa Muhammad ibn Abi Bakar, mtoto wa khalifa wa kwanza Muhammad ibn Abi Bakar, aliyeuawa kifo cha kinyama, akauawa na ikatolewa amri mwili wake ukatiwa kwenye tumbo la punda aliyefariki, na ikatolewa amri tumbo lile litiwe moto. Huyu ni mtoto wa Muhammad ibn Abi Bakar, khalifa wa kwanza wa Waislamu mwaka wa 37 wa Hijria. Mwezi 10 au tarehe 10 ya huu mfungo tano ni shahada na kifo cha kusikitisha cha kuhuzunisha cha binti ya al-Imam al-Husain, kipenzi cha al-Imam al-Husain, ambaye mwenyewe alikuwa halali isipokuwa kwenye kifua cha al-Imam al-Husain, Sayyidati wa Maulati Sukaina bintu al-Husain salawatullahi wa salamuhu alayhima. Mwezi 9 au tarehe 9 ilikuwa ni shahada ya mpambanaji mkubwa na mpiganaji mkubwa na moja katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad, Na nguzo katika mapambano ya Al-Imam Ali na Muawiya At-Taghiya, Ammar ibn Yasir. Ammar, wama adraka man huwa Ammar. Ammar ibn Yasir aliambiwa ni Mtume Muhammad, Ammar, kubeba kwako matofali mawili kwa ajili ya kujenga msikiti hakutokuua. Watakaokuua wewe Ammar ni alfirqatul baghiya, litakalokuua wewe ni gurupu, ni kundi ambalo limetoka chini ya maelekezo ya imamu wa zama zao. Ammar, taktuluka alfi'atu albaghiya. Mwezi 8 mwaka wa 35, katika mwezi huu wa Safar tunakumbuka kifo cha mmoja ya arkan, mmoja ya nguzo za al-Imama Ali na mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad, ambaye Mtume kwa pesa yake alikwenda akamnunua akamuacha uhuru, akiitwa Salmanul Farisi. Mtume mwenyewe akasema Salmanun minna ahlal bait, akawa anaitwa baada ya hapo ni Salmanul Muhammadi. Mheshimiwa huyu mwezi 8 wa Safar ndiyo aliaga dunia mwaka wa 35, na Maulaya wa Sayyidi Ali ibn Abi Talib akaondoka akenda kumzika pasi na kupigiwa simu. Yeye mwenyewe alitambua tu Salman amekufa, akaondoka akenda kumzika na akarudi. Allahu akbar. Ala kulli hal, mwezi 7 ilikuwa ni shahada ya Maulaya wa Sayyidi, kiongozi wa pili baada ya Mtume Muhammad aliyekufa kwa kuwekewa sumu, Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi 4 ni shahada ya mpambanaji mkubwa Zaid ibn Ali ibn al-Imam Zain al-Abidin, aliyeuawa kifo cha kinyama na akasulubishwa mbele za msalaba na mbele za kanisa. Na mwenyewe baba zake walikuwa wametoa habari kwamba yuko mtu katika Ahlul Bait atauawa na atafanyiwa kitu kadhaa, lakini kitakachotokea ni kadhaa. Bwana huyu aliposulubishwa walimtoa mavazi yake yote. Kitendo cha kuwekwa kwenye msalaba, Mwenyezi Mungu kwenye msalaba wa kuuawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka hariri aliyestiri sehemu zake za siri na hazikuonekana na mtu mwingine, Zaid ibn Ali. Na mwezi mosi ambayo ilikuwa ni jana, ilikuwa ni vita vya Siffin, vita vilivyopigwana muda wa mwaka mzima. Ukiangalia mfungo 5 hauna tukio hata moja la wilada ya mmoja katika maimamu au katika makhalifa au katika viongozi walioachwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Sawa sawa na mwezi wa Muharram, kana kwamba sha Allah, kana kwamba Mungu mwenyewe amependa miezi miwili hii iwe ni miezi ya huzni, iwe ni miezi ya maombolezo. Muharram iwe ni huzni kwa wafati ya al-Imam al-Hussein na kwa kuuawa kizazi cha Mtume, na mfungo 5 iwe ni huzni ya wafati na kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tukio moja ya tukio ni hili tukio la jana, tukio la vita vya Siffin. Kwa dakika hizi chache zilizobakia, naomba tusome kwa pamoja kwamba tunajifunza nini katika vita vya Siffin. Tutakuwa na nukta 5.
Nukta yetu ya kwanza tutazungumzia kwa haraka haraka historia fupi ya vita vya Sufiin. Nukta ya pili tutazungumzia muanat, tabu, matatizo, changamoto alizokumbana nazo al-Imam Ali katika utawala wake mfupi. Lakini tatu, umuhimu wa kumtii kiongozi na umuhimu wa kuwatii viongozi katika harakati zetu na maisha yetu ya kila siku. Nukta ya nne, umuhimu wa kuisoma Tarekh. Na mwisho, kwa nini vita vya Sufiin? Kwa nini Ali alitoka akapambana vita vya Sufiin? Ndugu zangu, mwaka wa 36 wa Hijiria mpaka mwaka wa 37 vilikuwa ni vita vya Sufiin. Na vita hivi ni vita alivyopambana al-Imam Ali na Muawiya ibn Abi Sufyan. Al-Imam Ali akiwa kwanza ni khalifa na imamu na kiongozi aliyeteuliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile aliyeteuliwa ni Mtume Muhammad, na akatangazwa rasmi mfungo 3 mwezi 18 ya kwamba yoyote ambaye mimi nilikuwa ndiyo kiongozi, baada ya mimi kuondoka duniani kiongozi wake ni huyu Ali. Kwa hivyo Ali uchaguzi wake haukubakia tu kwenye Qur'an, la, na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa ale kabla ya kuondoka duniani aliuthibitisha uteuzi wake kwamba nitakapoondoka duniani huyu ndiye atakuwa mahala pangu. Alipoondoka Mtume duniani, haya hayakusikilizwa, watu wakafuata ya kwao wanayoyaona wao. Lakini ala kulli hal, hili likasababisha Ali kwenye utawala wake atokee mmoja katika magavana ambaye ni Muawiya ibnu Abi Sufyan apinge utawala wake. Amirul Mu'minin Ali, ili awarudishe Waislamu kuwa kitu kimoja, awarudishe Waislamu chini ya bendera moja, akapambana vita vya Sufiin ambavyo viliongozwa upande wa pili ni Muawiya ibnu Abi Sufyan na mwenzake aliyekuwa akiitwa Amru ibn al-As. Vita hivyo vikapiganwa kwa nguvu kubwa na wakauawa maswahaba wengi wa Mtume Muhammad katika vita hivyo. Huku yuko sahaba wa Mtume Muhammad Ali ibn Abi Talib na gurupu la masahaba, na upande huu yuko Muawiya ibn Abi Sufyan na Amr ibn al-As wanaoitwa vile vile masahaba. Vita vilikuwa vikubwa na vizito ambavyo Sayyiduna Ali alikuwa na ishara zote za kuweza kushinda vita hivyo, lakini yakatokea yaliyotokea katika kuzinunua dhamira za wanajeshi wa al-Imam Ali, jambo lililoleta mgawanyiko katika vita, katika gurupu la wanajeshi wa al-Imam Ali. Na mwisho wa yote ukatokea mpasuko katika jeshi la al-Imam Ali, wakatokea waasi walioitwa makhawarij. Na mwisho wa yote al-Imam Ali akauawa kwa mbinu za Muawiya ibn Abi Sufyan na mikakati yake, akabakia Muawiya ndiyo mtawala wa Waislamu. Muawiya ambaye katika historia anahesabiwa ya kwamba minatulaqa, ni katika wale watu ambao Mtume hakuwaambia njooni mseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Bali Mtume alipoingia Maka aliwasamehe, akawaambia antumutulaqa, nyinyi mmeachwa. Kwa hivyo Muawiya ni katika walioachwa. Mtume hakumwambia njoo Muawiya upige shahada. Huyo ndiyo alikuja kukaa baadaye, ndiyo kiongozi wa Waislamu. Hii ni historia fupi ya vita vya Siffin. Muanatu al-Imam Ali. Ndugu zangu, Ali ibn Abi Talib amirul mu'minin wa qaidul ghurri al-muhajjalin imamul mashariqi wal magharib asadullahi al-ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ali Muhammad. Bwana mkubwa huyu sijui ni msemeje, sijui niwaeleze nini mpaka mnielewe, lakini nataka niwaambieni kitu kimoja kwamba Sayyiduna Ali leo siku ya Ijumaa, khutba zinazosomwa kwenye misikiti yote ya Watanzania, khutba zinazosomwa kwenye misikiti ya Waislamu Tanzania, na hutuba zetu tulizozizoea na tunazozijua ni hutuba za Ibnu Nabata, Hutuba hizo zote zinazosomwa huku kwetu zinamtaja bwana mkubwa huyu ni Imamul Mashariqi wal Magharib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Zinamsema kwamba ni imamu wa mashariki na magharibi. Sio hutuba za mashia, hutuba za misikiti yote katika nchi yetu hii ya Tanzania, Afrika Mashariki, ambazo ni hutuba za Ibnu Nabata. Leo hii huyo Ali aliyepigana vita vya Siffin na akauawa kwa sababu yake, wanamuita ni Imamu al-Mashariqi wal Magharib, ni imamu wa watu wote. Lakini sijui ni kuelezeje mabalaa, mitihani, misukosuko aliyokumbana nayo katika utawala wake, na mwenyewe mpaka akatamka waziwazi kwamba lau ningepata nafasi, lau ningetulia kwenye kiti changu cha utawala, ningetoa hukumu, ningetoa maelekezo kwa Mayahudi kwa kutumia Taurat, ningetoa maelekezo na nikafundisha maisha kwa Manaswara kama inavyosema Injili, ningewaelekeza Waislamu kwa kutumia Qur'an mpaka watu wakasema huyu ndiyo Ali, na angalia uadilifu wake, si uadilifu wa kawaida. Lakini billahi alaik, nafasi hiyo aliipata Ali? Hakuipata. Ali yule ambaye kwenye kipindi kile bado watu hawatambui chochote, tulikuwa na Ali ambaye anasema lau ningependa, ninao uwezo wa kutengeneza mwanga, wa kutengeneza taa kutoka kwenye maji, yaani umeme wa maji ambao wanasema wameugundua juzi hapa. Amirul Mu'minin Ali ameuishiria kwenye utawala wake kwamba anao uwezo wa kutengeneza umeme kutoka kwenye maji, lakini hakupata nafasi. Billahi alaik, lau angepata nafasi Ali, Uislamu leo ungekuwa wapi? Je, Waislamu kwenye hauza zao na kwenye madrasa zao Na kwenye vyuo vyao wangesoma tu masala ya tahara na kujitaharisha na kuoga janaba? Leo la, katika hauza na madrasa za Kiislamu ingesomeshwa sayansi, ingesomeshwa chemistry, ingesomeshwa biology, ingesomeshwa physics. Kwa nini? Kwa sababu Ali angekuwa utawala wake aliyousimamia ungekuwa hiyo ndiyo silsila yake kwa miaka yote aliyotawala, na waliomfuata baada yake wangefuata mrengo huo huo wa kielimu na sayansi na teknolojia. Lakini Ali yote hayo alishindwa kuyasimamia, na mwisho akaanguka ni shahid katika mbele za mihrab, akipigwa upanga. Ilmu inapigwa upanga. Lakini mwisho naomba niwaambieni, katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awe ni swahaba gani au gani, hakuna aliyetajarra, hakuna aliyeonyesha wanaume akasimama hadharani akasema saluni qabla an tafqiduni, niulizeni mpendacho, mnachokitaka niulizeni. Hakuna aliyethubutu kusema maneno hayo. Ni nani amethubutu kusema hayo? Ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na alipoyasema akatokea mtu mmoja asiyejitambua, naomba mnisamehe kwa kutumia lugha hiyo. Akatokea mtu mmoja asiyejielewa akamwambia Ali, kama unataka tukuulize kila kitu, nywele zako ziko ngapi? Ali akamwambia, lau kuna kompyuta, kuna kalkuleta ambayo unaweza ukathibitisha idadi ya nywele zako, ningekuambia nywele zako ziko kadhaa. Salawatu hiyo inaonyesha sisi si wapenzi wa Ali, kwa sababu hapa ninapomtaja Ali mwili wangu unamchemka. Hebu naomba salawatu ambayo inakwenda sambamba na Al-Imam Ali. Ali akamwambia, kukutajia idadi ya nywele ni jambo jepesi, lakini wewe hauna kitu unaweza kuthibitishia idadi niliyokuambia. Allahu akbar. Yani Ali anazungumza masala, yani ndio maana nimetafsiri. Ali anasema kwamba ungekuwa na kompyuta na kalkuleta ambayo inaweza ikatoa idadi, kwa sababu nikikwambia ni milioni 5 utathibitisha kitu gani? Tutasema Ali ni muongo. Sasa virozo. Sasa Ali anamwambia, sasa nakuambia kubwa zaidi ya hilo, kwenye mgongo wako wewe atatokea mtoto, na mtoto huyo atashiriki kwenye vita vya Karbala kumpiga mwanangu Husaini salawatullahi wasalamuhu alaihi. Kambanga mkono. Ali anasema kuna kubwa zaidi. Masala ya nywele yanahesabika, lakini nakuambia kubwa zaidi ya hilo, kwenye mgongo wako huko. Mimi nasoma sasa mgongo wako zaidi ya kompyuta. Sasa mimi nasoma kwenye mgongo wako atatokea mtoto huko, kuna tone naliona litatokea huko, litashiriki Karbala. Hii ni familia ya Ash'ath. Ukisoma katika walioshiriki vita vya Karbala, yuko mtu anayenasibiana na Ash'ath. Nafasi hakuipata Imam Ali. Lakini mwisho na kabla ya mwisho, naomba tumalizie nukta hii ya umuhimu wa dirasatu tarikh, umuhimu wa kuisoma tarikh, umuhimu wa kuisoma historia. Moja ya faida kubwa za kuisoma historia, historia ina tabia, itatufundisha na tutayaona mazuri ya babu zetu na watu wetu waliopita.
Mazuri yale tutayafuata, mabaya tutayaacha. Watu wema na watu wazuri kama akina Sayyidina Ali, kama akina Ammar bin Yasir, kama akina Salmanul Farisi, tutajifakharisha nao. Watu waovu waliosimama dhidi ya al-Imam Ali hatutowaridhia. Si uungwana dhalimu na madhulumu wakawa wako sawa. Si uungwana aliyesimama akampiga vita khalifa wa Mtume, kiongozi wa Mtume, ikawa aliyepigwa vita radhiyallahu anhu na aliyepiga vita radhiyallahu anhu. Fama lakum kaifa tahkumun. Tarikhi kuisoma itatubainishia fulani ni dhalim, dhalim la radhiyallahu anhu, madhlum tarikhi itatuambia huyu radhiyallahu anhu. Haiwezekani aliyesimama mbele za ndugu yake Mtume, mbele za Ali aliyeteuliwa, aliyepigiwa kura, aliyepewa bai'a na maswahaba wote wa Mtume Muhammad. Naomba nirudie kipengele hiki muhimu, na najua wasomi wanansikiliza na kunifuatilia, nataka nikitilie mkazo kipengele hiki. Amirul Mu'minin Ali amepewa bai'a na wale watu waliombayi wale wale Abu Bakar. Amirul Mu'minin Ali amepewa bai'a na wale wale waliompa bai'a Umar ibn al-Khattab. Amirul Mu'minin Ali amepewa bai'a na wale wale waliompa bai'a Uthman ibn Affan. Ni wale wale. Sasa ambaye hakumpa bai'a Sayyiduna Abu Bakar, ambaye hakumpa bai'a Sayyiduna Umar, ambaye hakumpa bai'a Sayyiduna Uthman, sisi tunamuangalia vipi? Mtazamo huo huo tuuangalie kwa aliyekataa kumpa bai'a Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini mwisho turudi katika tarikh. Leo moja katika mambo yaliyosambaratika kwenye jamii yetu ni maadili. Maadili mema, adabu. Historia yetu sisi inatufunza adabu, inatufunza heshima. Je, leo heshima ipo katika jamii yetu? Jamii yetu ukirudi katika historia ni jamii ya watu wanaopendana. Leo je, tunapendana? Jamii yetu ni jamii ya watu wanaokaa pamoja, ni jamii ya watu wanaoshirikiana, ni jamii ya watu ambao wanasaidiana, ni jamii ya watu hata mavazi yao ni mavazi ya heshima, ni mavazi ya adabu. Kwa hivyo moja ya umuhimu wa kuisoma tarikh itatuonyesha mama zetu walikuwa wakivaa vipi, nyanya zetu walikuwa wakivaa vipi, bibi zetu walikuwa wana mavazi ya aina gani. Umuhimu wa kuisoma tarikh. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya Aljumaa na kwa baraka ya siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu atuangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali. Namwomba Mwenyezi Mungu vile vile, ya Rabbi, balaa hili tulilokuwa nalo, balaa la korona ambalo linaisambaratisha dunia, na sisi Tanzania ni moja katika nchi za ulimwengu, wala si kwamba ni kisiwa kilichojitenga. Mwenyezi Mungu tunakuomba balaa hili uliondoe majumbani mwetu na katika mitaa yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, balaa hili na mtihani huu uliondoe nchini kwetu na nchi za jirani na Afrika kwa ujumla ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe afya katika afya yako, utupe nguvu katika nguvu zako, utuangalie ya Rabbal Alamin kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar Fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayuha al-ahibba, alhamdulillahi rabbil alamin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad. Salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.